Turejee Dar es Salaam ambapo leo hii tumekwenda kushuhudia klabu ya soka ya Azam jioni kabisa masaa matatu yaliyopita wakiweza kumtangaza Mkongomani kwa maana ya Florent Ibenge kuwa kocha wao mkuu, akienda kuchukua mikoba Rachid Taoussi ambaye ameondoka ndani ya kikosi hiko. Na Florent Ibenge anajiunga na Azam baada ya kuwapatia Al Hilal Omdurman ubingwa wa ligi kuu kwa msimu mwaka 2024 2025. Pengine kwa upande wake Ibenge anakuja Tanzania, kipi tukitarajia kutoka kwake? Ni kocha ambaye ni mzuri na CV kubwa, anaweza kuleta ushindani. Twende tukamsikia hapa Ibenge akiweza kuzungumza mbele ya waandishi wa habari mara baada ya kutambulishwa rasmi hii leo.
I want to thank everybody to invite me to work in this big team, and I hope we are going to work together to improve again, and because Azam is one of the best team in Tanzania, but we want to do better here in Tanzania and also in Africa. First of all, I'm not here like a CV. I'm here to work hard, but because I know that when you want to reach something, you have to work hard. So we are going to work hard together because we have one target. Everybody here want something. It's why they bring me. And we are going to work together, not only one person, but you can't win. You say, I won Chan, I won also the Confederation Cup, but I wasn't alone. And we have to work together with you, the journalists, the board, the staff, and to be as unit as possible to go up. I just want to tell you that I'm not here for my CV. I just here to work hard to win something. I used to do, it's like in life, you want to do better than the other years. So it's the same. Azam finished his competition in the third place. Congratulations, because they go to Confederation. It's not easy, and congratulations to the former coach, my friend Rashid. Hello to Rashid where he is. And we are going to work hard to try to do better than last season. Only that.
Haya ni Florent Ibenge huyo kocha mpya wa kikosi cha Azam FC akiweza kuzungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutambulishwa rasmi kuwatumikia hao matajiri wa jiji la Dar es Salaam, na amesema Azam FC ni timu nzuri hapa nchini Tanzania, lakini pia anafahamu kuwa ni timu kubwa, ingawaje pia wanahitaji kufanya kazi kubwa ili kuweza kushindana na Simba na Yanga ambao zimeonekana kuwa ni timu kubwa zaidi kwa upande wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia amesema wanahitaji kufanya vizuri na kushindania mataji kwa maana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana katika Confederation Cup ambapo wanashiriki. Lakini anasema wanahitaji pia kufanya kazi kwa bidii kwa sababu ushindani ni mkubwa zaidi, hivyo wanahitaji ku work hard kuhakikisha kwa maana wanafikia malengo yao. Na amesema pia anahitaji ushirikiano kutoka kwa timu, viongozi, kwa maana wachezaji, staffs wote, media kwa ujumla, sambamba na mashabiki wa klabu hiyo ya Azam, ili kuhakikisha kwa maana wanafanya kazi pamoja na kufikia malengo pamoja ambayo wamejiwekea kama Azam FC. Tuanze kutazama kwanza katika huu ushindani. Amezitaja Simba na Yanga kwa maana ndio timu kubwa kwa hapa Tanzania, na Azam pia ni timu kubwa, lakini pia wanahitaji kucompete na hao Simba na Yanga tu. Kwa usajili huu ambao amefanya Azam FC wa kocha Florent Ibenge, tunafahamu amechukua mataji mengi, CAF Confederation Cup, Champions League aliwahi kuchukua eh?
Hapana, na finali tu.
Hapana.
Ana finali tu, lakini pia ana kombe la CHAN na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuviachieve akifundisha timu kubwa.
Na profile yake ipo hapa.
Okay.
Ya
Ibenge jina lake kamili ni Jean Florent Ikwange Ibenge.
Ndio.
Wengi wanamfahamu kwa Florent Ibenge. Lakini hao majina mawili mengine ambayo nimeyataja hapa, Jean pamoja na Ikwange, mara nyingi huwa hayatajwi.
Ndio.
Kazaliwa mwaka 1961 Disemba 4. Kwa hiyo mwaka huu Disemba 4 atafikisha miaka 65. Timu ya 64.
64.
Timu ambazo ameshawahi kufundisha barani Afrika. Amefundisha AS Vita Club ya nyumbani kwao DR Congo tangu mwaka 2014 mpaka mwaka 2021. Lakini pia amefundisha timu ya taifa ya Congo Leopard kuanzia 2014 mpaka 2019. Pia amefundisha RS Berkane ya pale nchini Morocco kuanzia mwaka 2021 mpaka 2022. Huo ni msimu mmoja tu. Kuanzia 2022 mpaka 2025 amefundisha Hilal Omdurman ya Sudan, na kuanzia 2025 kuendelea atakuwa Azam Football Club. Kuna mafanikio akiwa na timu ya taifa ya Kongo, amefanikiwa kushinda CHAN 2016, lakini pia amefanikiwa kufika hatua ya nusu fainali ya AFCON ya 2015 ambapo aliishia kushinda medali ya mshindi wa tatu. Lakini pia akiwa na AS Vita Club amefanikiwa kushinda ubingwa wa ligi kuu ya nchini DR Congo DRC mara tatu Linafoot mwaka 2015, 2018 pamoja na 2021. Lakini pia akiwa na AS Vita Club alifanikiwa kucheza fainali ya Congo Super Cup mwaka 2015. Pia alifanikiwa kucheza fainali ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2014. Pia akacheza fainali ya kombe la shirikisho mwaka 2018.
Ni kocha wa fainali hizo.
Akiwa na RS Berkane mwaka 2021 alishinda Morocco Throne Cup. Morocco Throne Cup kwa hapa nyumbani kama kombe la FA.
Ndio.
Lakini pia akafanikiwa kushinda kombe la shirikisho mwaka 2022. Yeye alikafunga Orlando Pirates. Akiwa na El Hilal Omdurman amefanikiwa kushinda Sudan Cup mwaka 2021 pamoja na kombe la ligi ambalo ilikuwa ni waalikwa tu kule Mauritania. Kwa kifupi hii ndo CV au profile ya Florent Ikwange Jean Florent Ikwange Ibenge.
Sawa, hiyo ndio profile ya kocha Ibenge, lakini pia kulingana na matamshi yake kwa maana tutarejea kuona huo ushindani ndani ya klabu yetu Azam akiutoa.
Ya, ukiangalia kwenye CV yake hapo imeshiba automatically, si ndio?
Ndio.
Tumesikiliza, na ukiachana na ya CV ya ukocha pia ni mchezaji, nafasi yake ilikuwa center back wakati anacheza kipindi hicho. Lakini kwa upande wa ushindani, kwa upande wa Yanga na Simba bado kutakuwa na ugumu kidogo, kwa sababu hizi timu kama atahitaji Azam iingie kwenye transformation kubwa sana kutokana na makocha wapya pamoja na wachezaji wenye quality kubwa kuingia kwenye vilabu hivi, inabidi ifanyike transformation kubwa sana kwenye bodi ambayo inasimamia ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini
Kwenye bodi si yuko Nasor Idris ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Azam.
Kama huko hawajafanya mabadiliko aina yoyote, tusitegemee misuli ambayo hata wafanye vipi.
Kwa nini?
Yes, yani hata wafanye vipi, yani Simba na Yanga wataendelea kudominate mpira wetu kama
Sio kudominate yes, hata pale England Manchester United ndio timu ambayo ina mabavu zaidi, ndio timu ambayo kubwa, wako Liverpool, lakini pia sasa hivi tunaona Manchester City wana penetrate, kina Leicester waliweka pale Chelsea, Arsenal, lakini
City, Chelsea alipita hapo.
huko ni mbali sana.
miamba ya soka ipo.
Huko ni mbali sana. Nazungumzia kwa soka letu la Tanzania.
Okay.
Azam ukiangalia quality ya wachezaji waliokuwa nayo na payment ambayo club kama Azam wanafanya, hawezi kufananisha na Simba na Yanga. Azam wako vizuri sana kwenye kila kitu unavyoona. Sasa hivi wamekuja kocha mwenye profile kubwa kama tulivyoona, Florent Ibenge amefanya mambo makubwa sana. Jangwani pamoja na Msimbazi wao wametulia, wanasubiria kama panga zinaanza kutoka, wanasubiria watu gani watakuja. Lakini of course nimeona dhamira ambao nimeona kwa upande wa Azam msimu huu wameleta Florent Ibenge ambaye ashawahi kuchukua kombe la shirikisho akiwa na RS Berkane, na sasa hivi Azam wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Tuone ushindani utakuwaje kwanza huko, ukiachana kwanza na ushindani wa ndani kwa upande wa Simba na Yanga. Of course atakuja ku challenge kwa sababu ni kocha mwenye profile kubwa, statistics zake zinaonyesha na jinsi ambavyo anakuwa anafanya statistics kwenye timu yake, tumeshaona kwamba ni professional zaidi kwa upande wa kocha. Lakini tusitegemee kwamba labda watakuja kuchallenge kwa ukubwa huo Simba na Yanga kama transformation huko haijafanyika, japo kuna ugumu mkubwa sana kwenye ligi yetu, hasa jinsi ambavyo wanaongoza. Hasa tushaona hizi timu ndogo wakilalamika marefari sijui wamefanyaje, bado kuna vitu vingi sana ambavyo vinawanyima. Ushaona Babu Zaka kila siku na viclip, jambo fulani sijafanyiwa hivi, jambo fulani sijafanyiwa hivi. Lakini ni kweli inabidi zifanyike some of transformation kwenye hizi kwenye chombo ambao kinasimamia ligi yetu, ili tutegemee kwamba hasa hata hizi Singida si nao wamefanya usajili wa kocha mkubwa tu, Gamondi ameenda
Ndio.
Gamondi.
kule, maana tunategemea kwamba na Singida nao wata challenge ubingwa. Haya, Ibenge na CV yake kubwa amekuja Azam, maana yake inabidi na transformation huki zifanyike wakati timu zinafanya sajili bora.
Kwa Azam tumeona leo ni sajili yake ya pili. Wameanza na beki Lameck Lawi, wamemsajili, wamekuja kocha mwenye profile kubwa, maana yake ni transformation kubwa. Tutegemee sasa pia kwa upande wa Simba na Yanga, kama Yanga wenyewe si hawana kocha, washangaa anakuja Rulani Mokwena. Vipi hapo? Akija hapo profile zinakuwa ni kubwa, ligi inakuwa ni bora zaidi.
Of course.
Maanake hata Simba na Yanga nao wanafanya, hata Simba msimu huu wamefanya vibaya. Maanake nao wamekaa juzi wanatengeneza strategy ya kuiboresha zaidi timu yao, sio? Maana yake ni kwamba kama wanafanya uboreshaji wa vilabu hivyo Simba na Yanga pamoja na Azam, maana yake ligi yetu pia inakuwa, wanakuja makocha wenye profile kubwa Afrika.
Wachezaji wakubwa,
Yes, wachezaji wakubwa wanakuja Tanzania, maana yake sasa tunapata ule tafsiri ya kwamba ligi yetu imekuwa ni bora zaidi, na tunapenda hizo challenge kwa sababu ndio inatangaza zaidi nchi yetu kwenye mpira wa miguu Tanzania. Of course watakuja ku challenge kama Azam FC kwa usajili mzuri wa kocha mkubwa mwenye profile kama mlivyosema, ashachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Azam wanashiriki mwakani kombe la shirikisho, nao waonyeshe juhudi yao, performance yao tuione, ndio challenge yenyewe inaanza huko.
kombe la shirikisho.
Na Nsajigwa tunamuona Florent Ibenge kwenye kila klabu ambayo anapita kuna alama huwa anaiweka. Ni Al Hilal peke yake ambao hajafika nao fainali ya michuano ya CAF, lakini pia
Lakini kwa wale waliokuwa nao wamefanikiwa.
wamefanikiwa, wamechukua pia michuano ya ligi na ya ndani ambayo wanashiriki klabu hiyo.
Hatua makundi ligi ya mabingwa mara mbili,
Hatua makundi ligi mabingwa mara mbili. Na Azam FC muda mrefu sana hawajachukua ligi tangu walipochukua 2014.
2014.
Na kwa upande wa michuano ya CAF hawajawahi kufika hata hatua makundi.
Wasindikizaji.
Tutarajie kuwaona msimu huu wakivunja mwiko chini ya kocha Florent Ibenge, kwa maana msimu wa mwaka 25-26.
Kuna vitu vinavyobadilika ndani ya Azam ili waweze kufanikiwa zaidi kwenye michuano yote ambayo wao wanaishiriki. Jana nilikuwa naangalia interview ya Abdeslam Ouaddou, kocha wa Orlando Pirates, ambaye alitambulishwa wiki iliyopita. Moja ya kitu ambacho alikisifia sana kwa Orlando Pirates ilikuwa ni management, sio uongozi. Anasema hata kule Ulaya ambako yeye amecheza, England pamoja na France, anaamini Orlando Pirates wana uongozi bora kuliko hata timu ambazo alicheza kwa barani Ulaya. Sasa kwa nini nimezungumzia uongozi? Kwa sababu hawa ndo facilitator wakuu kwa kila kitu ambacho klabu inafanya. Yaani klabu inakuwa na uongozi, lakini wale viongozi ambao wako pale ndo watendaji wa kila siku, hao ndo watafanya kila kitu. Kama ni kuiendea michuano, namna gani utashinda, wao ndo wataandaa kila kitu. Azam kwa asilimia kubwa kwenye vitu vya msingi vya kiwanjani wamekuwa wakifanya vizuri, kwa maana ya kuwa na eneo zuri la kufanya mazoezi, eneo zuri la kucheza, lakini pia eneo zuri kwa maana ya sajili, wamekuwa wakifanya vizuri kwenye sajili, sajili nyingi bora sana wamekuwa wakifanya, ambazo zinafika wakati paka hata timu za Kariakoo pia zinawahitaji, hata kukuza pia vipaji kutoka timu zao za vijana kwa asilimia kubwa wamekuwa wakifanya vizuri. Eneo la makocha Azam pia amekuwa akifanya vizuri. Msimu uliopita tu walikuwa na Rachid Taoussi, moja ya kocha wenye CV kubwa barani Afrika, sio kocha mbaya.
Ndio.
Nyuma hapo walikuwa na Yusuf Dabo, moja ya makocha ambao walikuwa wanakuwa tangu akiwa Tenguru, alifanya kucheza ligi ya mabingwa tena akiwatoa Raja Casablanca. Ni moja ya kitu ambacho kiwashawishi Azam wakampa bajeti yao, na tuliona Azam ilibadilika. Inawezekana ndo Azam ambao kwa angalau ilikuwa ni nzuri tangu achukue ubingwa ni hii ya Yusuf Dabo ambayo ilimaliza nafasi ya pili baada ya muda mrefu kuikosa hiyo nafasi.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia eneo hilo Azam hawana shida. Eneo ambao Azam wamekuwa na shida ni namna ya kuendea majambo yao. Yaani tuna mashindano yako mbele, unaendeaje wao mashindano? Kwa mfano kwenye ligi ya ndani, hawa Azam kwa kaunti kama ni mabingwa, wakati kwenye uongozi humo humo kuna watu ambao wanataka timu fulani ishinde, ambao huyo timu wanashindana nao kwenye ligi, tuchukuaje ubingwa namna hiyo? Hiyo ni ngumu.
Lakini siku hizi umeona wakiwa wanaweza kuchukua alama tatu kwa hao watu ambao wanashindana nao. Zamani ilikuwa ni mtihani kidogo.
Unachukua alama tatu alafu kuna kiongozi kule ndani amenuna. Kwa nini mmemfunga yule?
Sasa kwani akinuna si mshachukua alama? Kwani
Mechi inayokuja mnamwachia, mnatoa sare au mnafungwa. Shida sinakuwa iko pale pale. Kwa lazima eneo la management lazima libadilike.
ile okay.
Kama kweli unajua inawezekana sisi tulikuwa tunapanga tu hapo wachukue ubingwa, sikuta wao sio malengo yao. Kama malengo ni kuchukua ubingwa, lazima uwe tayari kushindana kila mmoja ambaye unashindana naye.
Unaamini Florent Ibenge atakubali kukaa katika huo mwavuli wa Simba na Yanga ambao umesema Azam amekuwa akiuishi?
Ibenge ni mwajiriwa tu.
Lakini pia ni mtu ni kocha ambaye yuko na misimamo yake anapokuwa katika timu ambazo anafundisha.
Analipa. Kuna vitu viwili, akubali kuingia kwenye mfumo wa Azam au Azam aingie kwenye mfumo wake yeye.
Ndio.
Sasa ikitokea kila mtu ataki kuingia kwenye mfumo wa wenzake, naye kuna mmoja atashinda, na atakayeshindwa hapo ni Ibenge.
Ashakuja Denis Lavagne hapa, mmoja kocha mkubwa tu. Watu walalamika tu wanapeswa mazoezi magumu wachezaji, akafutwa kazi kwa muda mfupi sana. Sasa huyu Ibenge, yaani Ibenge naye kama Azam wao eneo la uongozi hawajaamua kubadilika, hawajaamua kushindana na Simba na Yanga, Ibenge naye ataondoka tu, kwa sababu hata hizi hela ambazo wamempa wanajiamini kwamba tukitaka kumvunjia mkataba muda wote tunaweza tukafanya hivyo. Kwa hili hayo maono ambayo Watanzania mnatamani wachache kwamba Azam afanikiwe, lazima yaanzie kwenye structure ya uongozi, wakubali kubadilika na kushindana. Cha pili, hiyo ni kwa ligi za ndani. Kimataifa.
Ndio.
Kimataifa kule hakuna Simba, hakuna Yanga. Mara nyingi huwa wanashiriki wao wenyewe. Moja kitu ambacho nimekuona kina shida kwa upande wa Azam ni issue ya mentality. Msimu uliopita umetolewa na APR, msimu wa nyuma umetolewa na Bahida. Timu zote hizo ukiziangalia kwenye eneo la quality, Azam anawaacha mbali sana hao. Lakini ulikuwa ukiangalia wale Bahida wanapopambana kiwanjani, unaona kabisa haiwezekana hawa ndo wamekomaa kuliko hata Azam. Msimu uliopita Azam anatolewa na APR. Zile ambavyo APR walikuwa wanapambana kiwanjani tofauti na Azam. Kwa hiyo viongozi wa Azam, moja ya kitu ambacho walikuwa wakifanya pia ni kuhakikisha wanatengeneza mazingira hao wachezaji waone hii timu ambayo wanaicheza ina demand more. Inawezekana ukawa umetolewa na APR, halafu uongozi ukiangalia sura zao huoni chochote ambacho kimebadilika.
Okay.
Yaani unaona kama vile matokeo wameyafurahia tu, huoni chochote.
Sawa, tuone tukawasikie au viongozi wenyewe wanazungumza nini. Wakati Florent Ibenge anatangazwa ndani ya kikosi hiko, alikuwa na mjumbe wa bodi ya Azam FC, kwa maana bodi ya wakurugenzi ya Azam FC kwa maana ya Abdul Karim Shah Mohamed akishuhudia hilo, kwa maana yeye ndio aliyemtangaza Florent Ibenge kuwa ni kocha wa Azam FC. Yeye anazungumza nini hiki ambacho kinachosema wao wanakiona, na baada ya ujio wa kocha mpya mashabiki na wadau wa soka watarajie nini kwa Azam FC? Hapa na Shah Abdul Karim akiweza kuzungumza.
Wenyewe mmejionea ambalo linaendelea hapa, na ni jambo ambalo tulikuwa tukilisubiria kwa hamu na tumeshalishuhudia. Zaidi ni kuendelea kuhamasishana na kuwa karibu sana na washabiki wetu, lakini pia tunataka zaidi sapoti za kuanzia washabiki, wachezaji, pia wale wa technical staff pamoja na wafanyakazi wote, lakini pia na pamoja na nyinyi media, tuwe karibu na nyinyi ili tuweze kupeleka soka letu mbele, sababu kama mnavyoona inajieleza yenyewe, timu bora, bidhaa bora. Hatuna mengi zaidi, na kocha kaeleza yote, ili mi sina mengi wa.
Haya ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Azam FC kwa maana Shah Mohamed Abdul Karim akiweza kuzungumza mbele ya waandishi wa habari. Umemsikia?
Nimsikie, nimalizie cha mwisho Stara.
Yeah.
Katika Azam viongozi nishamalizana nao, ujumbe umewafikia. Cha mwisho ni kwa wadau wa soka Tanzania pia, nao pia wanakaa unafiki sana.
Ndio. Wanakaa unafiki gani tena?
Inapokuja swala la Azam, sasa hizi utasikia wanasema vibaya Azam, afanikiwe afanye nini, lakini kuna muda msimu juzi Azam alishinda michezo 9 mfululizo. Alafu kuna mechi moja ya Coastal Union, ile mechi ilienda mpaka dakika 100 na ushei, alafu Azam akashinda jioni. Zikaanza kelele Msimbazi na Jangwani. Oh, anatumia vibaya Azam anashinda kila siku. Hao wao ambao wanamlikia Azam anashinda kila siku, huko nyuma walikuwa na mlomo kwa nini ashinde. Kwa hawa na wenyewe pia wanatakiwa wabadilike. Tujue kitu kimoja. Mnataka Azam afanikiwe, hao wamtaki. Kwa sababu hizi kelele hata ukienda
Hivi hata ungekuwa wewe Nsajigwa uko Simba au uko Yanga, kwa maana wewe ndio mshindani katika ligi, ungetaka mpinzani wako afanikiwe?
ndo waache unafiki.
Kwa maana akifanikiwa si unakuwa wewe umefeli, yeye akifanikiwa, kwa sababu kwenye ligi mshindi ni mmoja.
Ndo waache unafiki, tujue kitu kimoja. Yaani mimi ndo maana naambia waache unafiki. Yaani ujue kitu, kwa sababu ukienda kule South, Orlando na Kaizer wanamtuhumu Mamelodi kwamba anatumia hela vibaya kuitawala ligi yao, anashinda anavyotaka yeye. Wale washajiweka wazi kwamba huyo hawamtaki.
Okay.
Lakini huku Bongo Azam akifanya vibaya unasikia wanasema pale hamna kitu, anatumia tu hela. Wakianza kushinda wanaanza tena kulalamika anatumia hela vibaya. Kwa hiyo wachague kitu kimoja. Kama hamtaki Azam afanikiwe, muwe tu wawazi kama Orlando na Kaizer walivyo. Ndio maana hata Yanga alivyoenda kule wakasema wenyewe watamsupport Yanga zidi ya Mamelodi, kwa sababu huyu Mamelodi anatumia vibaya kuitawala ligi yao. Kwa hata Simba na Yanga pia mashabiki.
Asa mashabiki huwezi ukawaambia, kwa sababu hakuna shabiki wa mpira ambaye anatamani mpinzani wake afanikiwe.
Unafiki mimi sitaki. Sasa mbona wajifanyaga wanaumia Azam akifanya vibaya?
Labda shabiki wa namna hiyo ni
Kwanza
Kwa nini wanajifanya wanaumia Azam akifanya vibaya?
yule ambaye mimi na wewe tunashindana, mimi naona sikuwezi, bora nimwombee mazuri Hamisa kwa sababu wewe ni mpinzani wangu kuliko pate.
Kwa nini Azam akifanya vibaya huwa wanajifanya wanaumia? Si ndio unafiki huo?
Nsajigwa. Unasemaje nani Kevin?
kwani hapa Tanzania Ukiachana na Simba na Yanga, Azam nao wana mashabiki ambao wanasema kwamba ni dhati kwamba yani mimi kweli ni shabiki wa Azam.
Shabiki Azam si alikuja hiyo Kipenga Xtra. Hamisa naona wewe unataka awavuruge tu mashabiki.